الحمد لله رب العالمين يا رب. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa jiji hili la Durban, wa nchi hii ya South Africa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku huu wa leo mimi na wenzangu tuna furaha isiyokuwa na kifani. Na kwa nini tusiwe na furaha wakati usiku huu wa leo tupo pamoja na ndugu zetu Waislamu kutoka nchi mbalimbali katika nchi za East Africa? Tumekusanyika ndani ya hall kubwa kabisa kama holi hii kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wakati wengi katika watu wanakutana na kukusanyika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya dunia, wengine wanakutana katika maholi ya muziki na matarabu na mabongo flavor, wengine wanakutana katika holi kwa ajili ya disco dancer, wengine wanakutana kwa ajili ya kutazama michezo mbalimbali, mpira na vitu kadhaa wa kadhaa. Lakini sisi leo kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Tumekutana katika holi hii. Ndugu zangu, anwani ya darsa yetu na muhadhara wetu ndani ya usiku huu wa leo, ndani ya jiji hili la Durban, ndani ya holi hii, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا وحبيبنا ورسولنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رواه الإمام الترمذي في صحيحه برقم 2004، ورواه الإمام ابن ماجه في صحيحه برقم 4246 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Hadithi ambayo tutaishi nayo ndani ya usiku huu wa leo ni ile hadithi aliyoisimulia sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si mwingine ni yule sahaba anayeongoza kuhifadhi hadithi nyingi za mtume Muhammad. Wakati leo vijana wengi wamehifadhi nyimbo za Bob, nyimbo za Diamond, nyimbo za fulani na fulani. Sahaba huyu amehifadhi zaidi ya hadithi 5,000 za Mtume Muhammad, maneno ya Mtume Muhammad ndani ya kichwa chake. Jina lake kamili anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Nickname yake AKA yake anaitwa Abu Huraira, baba wa paka. Hadithi ndani yake anasimulia Abu Huraira, anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, tueleze mambo ambayo yatawapeleka watu moto peponi kwa wingi kabisa. Kitu gani ambacho kitawapeleka watu peponi kwa wingi kabisa kuliko vitu vyote? Tabia gani itakayowapeleka watu peponi kuliko tabia zote? Ibada gani itakayowapeleka watu peponi kuliko ibada zote? Kitu gani kitakachowapeleka watu peponi kuliko vitu vyote? Kabla ya kupata jibu la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni waulize suali Waislamu mulio mbele yangu, wangapi wanatamani kuingia peponi? Mimi ni wa kwanza, mikono yangu yote miwili nanyanyua. Namwomba Allah, semeni amin. Mimi na nyinyi kama alivyotukutanisha ndani ya holi hii, akhera tukutanishe ndani ya pepo ya Firdaus. Abu Huraira anasema aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu gani ya Rasulullah kitawapeleka watu peponi sana kuliko vitu vyote? Yani manake ni express. Ukifanya hivyo vitu, sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, Haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Kama huamini muulize mama. Dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Tunasemaga ya kuwa kula kuku kwa mrija. Shai kusikia hiyo? Kula kuku kwa mrija. Ni vitu gani vitakavyokufanya siku ya kiyama ukafaulu, ukapass katika interview ya dunia, kisha ukapewa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, kuipata pepo ni kazi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. E jamaa, bidhaa ya Allah ni ghali, haipatikani katika mall ya aina yoyote katika nchi hii ya South Africa wala duniani kote. Ni bidhaa ambayo haipaswi wala si heshima hata kidogo, na haiwezekani ikapatikana katika supermarket, katika Shoprite, katika mall. Ni bidhaa ya Allah, ni ghali mno, hainunuliki kwa randi, hainunuliki kwa shilingi wala kwa dola wala kwa paundi wala kwa riali. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Kuipata pepo ndugu zangu ni kazi sana. Ili upate pepo lazima ufanye zile kazi ngumu ngumu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huffatil jannatu bil makarih, pepo imeumbwa polisi zake na protokali zake. Ili uipate lazima ufanye kazi zilizo ngumu, lazima upambane na nafsi, lazima uikandamize nafsi yako, lazima uishinde nafsi yako, ndio utaingia. Lakini hivi hivi tu pepo ni kuipata kazi sana. Yaqulu Allahu jalla fi ula, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nazi'at, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Fa amma man tagha, ama yule atakayechupa mipaka, amekuwa too much katika kumudhi Allah, katika kumkera Allah, katika kumuasi Allah, katika kumkosea Allah, katika kuchupa mipaka, amekuwa too much. Wa athara alhayata ad-dunya, kisha akaiweka mbele zaidi maisha ya dunia na kuiona ndiyo bora, ndiyo yenye thamani kuliko akhera. Allah anasema fa inna aljahima hiya almawa, huyo mafikio yake ni moto wa jahim. Wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye ataogopa siku ile ambayo atasimamishwa mbele ya Mola wake live bila ya chenga, face to face, uso kwa macho, yeye na Mola wake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman, hakika kila mmoja wenu atazungumza na Mola wake siku ya Kiyama live, Bila ya mkalimani, na wataelewana. Sasa Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye duniani ataikandamiza nafsi yake, atamuogopa Mola wake, atamcha Mola wake, akaacha mambo mbalimbali kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka kupata bidhaa ya Allah ambayo ni ghali mno, ambayo ni pepo ya Allah. Ameogopa siku ya kisimamo atakaposimamishwa mbele ya Mola wako, kisha akahesabiwa matendo yake, mambo yake, moja hadi nyingine. Akikataa, mdomo wake hupigwa muhuri, mkono wake utamtolea ushuhuda, na miguu yake hutoa ushuhuda, ngozi itaongea, macho yataongea, masikio yataongea. Mwenye kuogopa yote hayo na kuogopa siku ya kisimamo, Allah anasema fa innal jannata hiya almawa, hakika huyo mafikio yake ni pepo ya Allah. Ndugu zangu, pepo si mchezo ndugu zangu. Hebu sikiliza mti, shajara min ashjari aljanna, mti katika miti ya pepo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati shajaratan yamshi fi dhillaha ar-rakibu 500 am. Peponi kuna mti, tena ule ni mti mdogo sana, ni kama kijiti, ni kama ua, ukubwa na upana wa kivuli chake. Ndani ya kivuli watu watatembea miaka 500 bado uko chini ya kivuli cha mti mmoja katika miti ya pepo. Ndugu zangu, watu wa peponi watakapoingizwa peponi, Allah atawauliza ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, hal radhitum, mmeridhia? Mmeridhika? Mwaonaje neema nilizokujalieni? Watasema wama lana la narda ya rabbana, kwa nini tusiridhike ya Rabb? Maana peponi hakuna kupika. Dada yangu wa Kiislamu, popote ulipo, nakupa ishara, usiwe na wasiwasi, peponi hakuna kupika. Kila kitu take away, unapikiwa na malaika. Sio leo kila siku uko jikoni unapika tu. Sometime baibui lako inanuka moshi, inanuka vitunguu, hakuna. Ukitamani juice inakuja yenyewe tu, inatembea yenyewe, huoni nani kashika. Ukitamani epo, kila kitu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi mri'in. Peponi kuna vitu jicho halijapatapo kuona, sikio halijapata kusikia, wala moyo wa mtu haijawahi kufikiria. Maana mtu mwingine anakwambia nikiingia peponi nitakula sana chipsi kuku, nitakula sana kef. Mnataka nini? Kef nini? KFC. KFC za hapa ni feki ndugu zangu. Kila kitu original, ukitamani kinakuja chenyewe. Ndani ya pepo Mtume anasema kuna mall hamna duniani, imejengwa na Allah. Kila siku ya Ijumaa ndio watu wa peponi wanakutana kwenye mall. Unachagua tu, unataka nini wewe? Kuna vitu haujawahi kuona. Usije ukaja South Africa, mashallah, nchi hii imejengeka sana. Hata mimi Sheikh Kishki nakubali kwamba hii ni zaidi ya Ulaya. Yaani hata kama utaletwa umefungwa kitambaa hivi, alafu umeteremshwa Joburg au Durban au Cape Town, unaweza kusema niko London au Marekani. Lakini vitu vilivyokuwa peponi ni zaidi, hamna, hujawahi ona.
Kuna watu watapewa juice na Mtume Muhammad kwa mkono wake. Kuna watu watapewa juice kwa mkono wa Abu Bakar as-Siddiq. Kuna watu watapewa juice na Umar ibn al-Khattab. Kuna watu watapewa juice na Uthman ibn Affan. Kuna watu watapewa juice na Ali ibn Abi Talib. Kuna watu wataona juice inatembea yenyewe, hakuna aliyeshika. Anauliza nani ananipa? Anasikia sauti ikisema wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na amewanywesha Mola wao kinywaji kitakatifu kabisa. Katika mto wa Mtume Muhammad, ambapo ukinywa mara moja tu hautosikia kiu tena. Peponi hakuna kwenda chooni. Kama hujui ndio ujue leo, hakuna kwenda chooni. Sasa mtu ata challenge, atasema binadamu watakuwa wanakula wanakunywa, sasa haja inakwenda wapi? Aliulizwa Mtume Muhammad akasema ile chakula chafu itatoka kwa njia ya jasho kwenye mwili, jasho ambayo itanukia kuliko mafuta ya miski. Najua nyinyi wanaume, mtu wa mwisho kabisa katika watu wa peponi atapewa wanawake wangapi? Najua mimi nashangaa sana vijana mnababaishwa na wanawake wa nje. Anakuvalia nguo utadhani ni nguo ya mtoto wake, amebugi step kuvaa, kumbe nguo yake. Unababaika na mwili wake amenenepa, ni nyama tu ile, ni chakula cha wadudu kaburini. Wewe ndio mchovu kuliko wote, unapewa wanawake wangapi? Kuna riwaya inasema wanawake 70. Peponi hakuna wivu, maana usije ukasikia wivu, dada yangu wa Kiislamu. Ndugu zangu, habari za pepo ni ndefu sana, nilitaka tu nikugusie ili uione utamu wake. Watu wa peponi watapewa kadri watakavyopewa, kisha Allah atasema mmeridhika? Atasema ya Rabbi, kwa nini tusiridhike? Wama lana la narda ya Rabbana. Atasema kuna jambo moja bado sijakupeni. Jambo gani? Ataondoa hijab, pazia. Atasema toa pazia. Ikisha toka pazia, kila mmoja atamuona Mola wake aliyomuumba live bila ya chenga. Katika Sahihu Muslim Mtume anasema innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara lailata badrin, hakika yenu nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama live kama mnavyouona mwezi unapowakawaka mbala mwezi, mwezi 13, 14, 15. Watu wakishamuona Allah watasujudu. Atasema nyanyueni vichwa, leo sio sehemu ya kusujudu. Ndugu zangu, ni kazi sana kuipata pepo. Sasa masahaba wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, akhbirna an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna, tueleze kitu gani ambacho kitawapeleka watu peponi kwa wingi sana. Hebu fikiria, amesema vitu vingapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kataja vitu viwili tu, vitu viwili tu. Walidhalika, Muislam akiingia peponi, Muislam akiingia motoni kataka mwenyewe, kwa hadithi ya Mtume Muhammad, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, wakasema ni nani ya Rasul Allah atakayeweza kukataa pepo? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi Mtume Muhammad Ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi Mtume Muhammad, huyo ndiye aliyekataa pepo. Uislamu, ukitenda jema moja, walhasanatu biashri amthaliha, jema moja thawabu 10. Ukitenda kosa moja dhambi moja. Mpaka madhambi yako leo yanakuja kuwa mengi kuliko thawabu zako na mema yako. Manake wewe ni hatari sana, ni too much. Bali Allah anawaambia malaika Raqib na Atid, wa kulia na wa kushoto, wanaoandika mambo yetu yote, wanaojua dhahiri na shahiri katika matendo yetu yote kwa idhni ya Allah. Idha hamma abdi bifi'li sayi'atin fala taktubuha lahu hatta ya'malaha, mja wangu akifikiria tu moyoni kufanya dhambi, msimwandikie kwanza mpaka afanye dhambi. Wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin faktubuha lahu qabla an ya'malaha fa idha amilaha faktubuha lahu hasanatan ila 10 ila ad'afin wa ad'af. Na akifikiria kufanya jambo jema, amenuia tu kufanya jambo la kheri, kabla hajafanya mwandikieni thawabu moja, kisha mwandikieni thawabu 10, kisha mpeni maradufu na maradufu mpaka ifike mara 70, mpaka ifike mara 700 au 700. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa sasa, kitu gani na vitu gani vitakavyowapeleka watu peponi kwa wingi? Akasema taqwa Allah, taqwa Allah. Jambo la kwanza kabisa kumwogopa Allah, kumcha Allah. Na jambo la pili wa husnul khuluq, na kuwa na tabia njema. Idhan attaqwa wa husnul khuluq huma aktharani ma yudkhilani annasa aljanna. Ucha Mungu na kuwa na tabia njema, hivi vitu viwili ndivyo vitakavyowapeleka watu peponi kwa wingi kuliko vitu vyote. Leo kila mmoja ukimuuliza wamuogopa Allah, atakwambia ndiyo namuogopa. Hata Iblisi pia alisema mimi ninamuogopa Allah. Je, kweli Iblisi anamuogopa Allah? Allah anasema katika Quran, anasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwana wa Adam, mkufuru Mola wako. Mwana wa Adam alipokubali kusikiliza maneno ya shaitani akamkufuru Mola wake, shaitani akatimua mbio na kuingia mitini, huku anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, simo wala sijakwambia unisujudie. Kisha akamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mlezi wa ulimwengu. Hakuna anayeongoza kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kama shetani. Sawa si sawa? Kwa sababu yeye ndiyo sababu za madhambi, maasi, makosa, machafu yote tunayoyatenda sisi wana wa Adam. Sababu kuu ni mbili, shaitani na nafsi zetu. Sasa ndugu zangu, nini maana ya uchamungu? Laqad arrafaha ay arrafa ulamauna alajillau attaqwa Biiddati ta'arif wa biiddati ta'rifat. Laqad arrafa ulamauna alajillau at-taqwa biiddati ta'rifat. Wanawachuoni wetu watukufu kabisa, wakati wanachambua, wakati wanasherehesha, wanafafanua tafsiri ya taqwa, ucha Mungu manake nini, kila mmoja ametoa tafsiri zake, sharhe zake, maani zake na namna yake. Miongoni mwa tafsiri na sharh na maana za ucha Mungu, an yaraka Allahu fima amaraka wa alla yaraka fima nahaka. Ucha Mungu katika maneno yaliyo mepesi kabisa, Mola wako siku zote akuone katika hali ambayo yeye anaitaka na amekuamrisha, na asikuone katika hali ambayo yeye haitaki na hajakuamrisha. Leo tunamwogopa simba kuliko Allah. Leo tunaogopa viumbe wenzetu kuliko Allah. Nitakupa mfano mmoja. Unaweza kwenda katika ofisi ya mtu, kaweka bango pale, anaandika no smoking, mamnu' at-tadkhin, marufuku kuvuta sigara. Utavuta? Utavuta? Hapana. Kwa nini? Kuna warning, kuna tahadhari imewekwa na binadamu, utaheshimu. Lakini Allah amesema mambo mengi, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Sisi tunafanya. Nini tatizo ndugu zangu? Au kwa sababu hatumuoni, haonekani, hatuna yakini na yeye? Ndugu zangu, taqwa Allah, kumcha Allah. Ndani ya Qur'ani tukufu kuna watu mbalimbali Allah anasema anawapenda, miongoni wacha Mungu. Inna Allaha ma'al muttaqin, hakika ya Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Katika aya nyingine anasema inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika ya Allah anawapenda wacha Mungu. Katika aya nyingine amesema wallahu yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, nitakupeni kisa cha kijana mcha Mungu. Wacha Mungu wanakosea hawakosei? Sijasikia. Wacha Mungu wanakosea hawakosei? Wanakosea. Usije kama mtu anakosea ukasema wewe sio mcha Mungu. Hapana. Lakini sifa yao kuu, wakitereza wakakosea, wanajirudi haraka sana. Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan, Ni wale ambao pindi watakapofanya maovu au machafu au wakadhulumu nafsi zao, kitu cha kwanza kabisa dhakarullah, wanamkumbuka Allah kwamba tayari nimekwisha mkera Allah, tayari nimekwisha mudhi Allah, tayari nimekwisha mghadhibisha Allah, tayari nimekwisha mkasirisha Allah. Wakisha mkumbuka wanafanyaje? Fastaghfaru lidhunubihim, wanaleta istighfar na tauba haraka sana na kumwomba Allah msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani jamani mwenye uwezo wa kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wacha Mungu hawaendelezi madhambi na maovu baada ya kuleta tauba, wanaacha moja kwa moja, hawaendelei na madhambi na maovu na dhulma, hali ya kuwa wanajua kwamba haya ni makosa. Ndugu zangu, katika zama zilizopita kulikuwa na watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Walitoka safari, walitoka makwao kuelekea safarini. Usiku ulipofika, usiku ulipoingia porini, wakaamua watafute pahala waweze kulala. Wakakuta pango, wakajificha katika pango walale mpaka asubuhi ya kesho yake. Mvua ikanyesha sana, upepo ukawa mkali sana, wakajificha ndani ya pango. Asubuhi yake walipoamka, wakakuta mlango wa pango umejifunga. Kuna jiwe jabali kubwa sana imetoka huko ilikotoka na kuja kuziba njia, hawawezi wakatoka, ikawa kama kaburi lao. Wakapata stress, wakapata pressure, wakapata wasiwasi, wakapata hofu. Mmoja wao akamwambia, jamani, hakuna wa kututoa katika dhiki ya leo isipokuwa Allah na kupitia kwa matendo yetu yaliyo mazuri. Hivi sisi watatu hatuna matendo mazuri? Wakasema ndiyo, tunayo matendo mazuri. Na ninakupa siri moja, Muislamu wa Durban, ukipata matatizo mpaka unakaribia kuchanganyikiwa, chukua udhu usiku wa manane, amka umwabudu aliyekuumba, swali walau rakaa mbili, kisha nyanyua mikono mwambie ya Rab, ni usiku wa manane, wengine wamelala wanakoroma, wengine usiku huu wanakukosea, wapo kwenye madhambi. Mimi ni katika wachache ninayekuomba wewe ya Rab, ninakuomba kama nina matendo mazuri. Ya Rab, ninakuomba kama nimewahi kukuridhisha. Ya Rab, ninakuomba kama nimewahi kukufurahisha, basi leo na mimi nifurahishe. Pitia katika matendo yako mazuri. Kama uliwahi kumsaidia yatima, sema ya Rab, siku fulani nimemsaidia yatima, nimemtoa kwenye shida, nimemtoa kwenye dhiki. Bila ya shaka ulifurahi sana kwa kitendo nilichokifanya. Kama umefurahi na mimi leo nifurahishe, nitoe katika matatizo. Acha kwenda kwa mganga, acha kwenda kwa mpiga ramli, acha kwenda kwa wanaojiita walimu, hana ualimu wowote. Nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa Allahu bikafin abda, Allah hamtoshi mja wake. Akaanza wa kwanza sasa ndani ya pango, akatoka akaelekea kibla, akasema ya Rabbi, ya Rabbi. Anamkumbusha Mola wake, wakati Allah hahitaji kufanyaje? Kukumbushwa. Sema ya Rabbi, unakumbuka mwaka fulani, mwezi fulani, siku fulani, nilikuwa nina wazazi wangu wawili, waliniamsha usiku wa manane, saa 8 usiku, waliniambia wanasikia njaa, wakanituma maziwa.
Zamani hakuna taa, zamani hakuna maendeleo, unaweza kutembea usiku. Sasa hivi hakuna giza, japo ni usiku, lakini mataa barabarani. Nimetoka ndani ya kiza kinene, nimekatisha pori yenye kutisha, yenye wanyama wakali. Nimetoka katika kijiji changu, nimeenda kijiji cha pili kufata maziwa kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi wangu wawili. Niliporudi, anaomba dua hapa, anamweleza Mola wake, anasema niliporudi nimekuja na maziwa, nimewakuta wazee wamechoka sana, wameshalala. Nimeona tabu kuwaamsha. Nikasimama mbele yao na jagi ya maziwa. Nimesema sitolala kwa sababu nilihofia nikilala wanaweza wakaamka wakataka maziwa na mimi nimelala. Nimekaa mbele yao na maziwa. Watoto wangu wakaamka wana njaa, wananivuta nguo, baba tunataka maziwa, tunasikia njaa. Ninawaambia wallahi hamtokunywa maziwa mpaka wazazi wangu wanywe maziwa. Nimekesha usiku kucha huku nimesinzia, nimeshika jagi la maziwa mpaka walipoamka. Walipoamka nikawapa maziwa, wakayanywa, wakafurahi, wakaridhika, wakaniombea dua. Ya Rabbi, kitendo kile kama na wewe kilikufurahisha, kama kilikuridhisha, tutoe katika balaa la leo, tutatokaje hii? Tutoe katika shida ya leo. Jiwe ndugu zangu imesogea, lakini hawawezi kutoka. Akasogea wa pili, akasema ya Rabbi, nilikuwa nina mfanyakazi wangu house boy, amefanya kwangu kazi kwa mkataba, kwamba mkataba utakapokwisha nitampatia mbuzi mmoja. Mkataba ulipokwisha hakuchukua mbuzi wake na akaondoka zake. Mbuzi yule alikuwa ni jike, walizaliana mpaka nusu ya mali yangu, nusu ya mbuzi wangu walikuwa ni wa kwake. Baada ya miaka yule bwana akarudi kwangu, baada ya jua kumpiga, maisha kumpiga, dunia kumpiga, akasema nimekuja kwako, unanikumbuka? Nilikuwa mfanyakazi wako, nimefanya kazi na wewe kwa mkataba, na kuna mbuzi wangu naomba unipatie tafadhali, na shida sana, huenda mbuzi wangu huyu akanifaa. Akasema ya Rabbi, jamaa alikuwa hajui kama mbuzi wake ni nusu nzima ya mali yangu na mbuzi. Nilikuwa nina uwezo wa kumdhulumu yeye mwenyewe, kafata mbuzi ngapi? Moja. Nikamwambia ndugu yangu, mbuzi wako si mmoja, mbuzi wako ni hawa wote, nusu ya mbuzi ni wa kwako, huyu wa kwako, walizaliana wakafika huko. Nikuulizeni Waislamu wa Durban, ucha Mungu si ucha Mungu? Ucha Mungu si ucha Mungu? Alikuwa na uwezo wa kumchakachua. Kuchakachua mnajua eh? Alikuwa na uwezo wa kumpiga boshen, alikuwa na uwezo wa kumdhulumu, lakini akaona hii ni dunia, miliki utakavyomiliki, kuwa na mimali utakavyokuwa nayo, utaacha kila kitu, utakwenda wapi? Kaburini. Huu ndio ucha Mungu ndugu zangu. Nani mwenye uwezo huo? Sisi leo mtu anakuachia amana tu, amana. Nikamatia randi 1000 hii, naogopa nitaibiwa. Akirudi siku nyingi ushatumia. Nilipata shida, nimetumia, ndio tulivyokubaliana. Akasema jamaa hajaamini. Nikampa mbuzi nusu nzima wa mbuzi wangu.
Mamia ya mbuzi. Akaondoka huko na furaha na akanishukuru, ya Rabbi, kitendo kile sikufanya isipokuwa kwa kukuogopa wewe, isipokuwa kwa kutafuta radhi zako wewe. Ya Rabbi, kama nilikufurahisha, tufurahishe siku ya leo, tuondoe katika shida. Jiwe likasogea, lakini kutoka hawawezi kutoka. Kabaki ngapi? Kabaki wangapi wamebaki? Masha Allah, mko pamoja na mimi. Kabaki mmoja, kama sasa bwana, tafuta na wewe jambo uliofanya, uombe hapa tutoke kwenye shida. Akasogea mbele naye akasema, ya Rabbi, unakumbuka kwamba mimi ni kijana baro baro, nimependeza, handsome boy, nilikuwa nina mali na pesa nyingi sana. Siku moja alinifata dada mmoja akaniambia, nina shida sana, nisaidie pesa kadhaa. Nikamwambia nitakupa pesa unayoitaka mara mbili. Kama anataka randi 100, nitakupa randi 200, kwa sharti ulale na mimi siku moja. Dada yule akakataa, akaondoka. Amezunguka kila sehemu, amekosa msaada, akarudi tena kwangu. Anaomba dua hapa, kaelekea kibla, anamwambia Allah, kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kazini wangu, mtoto wa ammi yangu, ammati yangu, khala yangu, khalati yangu, walikuwa wana udugu. Akasema, wewe ni ndugu yangu, mimi na wewe ni ndugu, muogope Allah, nisaidie, mimi ni ndugu yako, Muislamu mwenzako, nipe hiyo hela, acha mambo unaitaka hayafai. Akaniambia, unataka ngapi? Akamtajia anataka pesa kadhaa, kwa mfano nataka randi 100. Akamwambia sasa nitakupa mara 10 yake. Mwanzo alimwambia mara mbili, au sio? 100 mara mbili ni ngapi? Mara mia, randi 200. Sasa na baba nitakupa mara 10. Shilingi ngapi? 1000 nitakupa, lakini mimi nataka ile ile tu. Akamshawishi, kwani shida yako ni nini? Mara moja tu, part time, sio full time. Binti akakubali. Sikilizeni vijana, na mimi ni kijana na nawajua vizuri. Wakaingia kwenye chumba, jamaa anashangilia. Binti akamwambia funga mlango, akafunga. Akamwambia funga dirisha, akafunga. Shusha pazia, akashusha. Binti anamwambia naogopa bado, naona aibu, kuna mtu mmoja anatuona, naona aibu kuvua mbele yake nguo zangu, funga mlango asituone huyo mtu. Akamwambia we binti, usinizingue, milango yote nimetia tena na kufuli nimeweka. Akamwambia umefunga milango yote na madirisha yote ili binadamu asituone. Mlango wa mbingu iko wazi, mfalme anatuona, ziba mlango ili tuweze kustarehe vizuri. Kijana yale maneno yalimpiga kama kapigwa shoti ya umeme, mwili mzima ganzi, jasho linamtoka. Kijana akaanza kuvuta picha. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kama Allah anaona? Kijana ndugu zangu amevaa nguo pale pale, akampigia magoti, anamuomba msamaha. Akamwambia, ninakuomba msamaha sana, nimekukosea sana, nakushukuru sana, umenifundisha kwa vitendo.
Umeniambia mlango mmoja umebaki. Wallahi hata ikiwa part time au full time ni starehe ya muda mfupi tu, lakini adhabu ya milele na milele. Akamwambia nakushukuru sana. Akampa pesa alizotaka. Alimwahidi mara 1000, au sio? Kampa mara zaidi ya 10,000. Akamwambia umeniongoa, umenikumbusha, umenizindua. Iblisi alishanikalia katikati ya kichwa, matamanio yameshanipanda kichwani. Analia, anasema nisamehe. Binti anamwambia nimekusamehe. Anamwambia basi niombee kwa Allah, naogopa moto wa Allah, Allah niepushe na moto wa Jahannam. Binti akanyanyua akasema ya Rabbi, kafanya jambo kubwa, tuko mimi na yeye wawili, na mimi ni binti, sina uwezo. Alikuwa na uwezo kunifanya anachotaka, kashafunga chumba, nimekutaja wewe, akakukumbuka, akakuogopa, ameniacha kwa ajili yako, na kuomba ya Rabbi muepushe na moto hapa duniani kabla ya akhera. Kijana yule alikuwa na uwezo wa kuchomea chuma, mafundi welding, si ndio mnawaita hivyo? Ana uwezo wa kuchomea, alafu anakamata kwa mkono wake akakata na haumii. Anaulizwa, vipi, mbona washika kwa mkono we mchawi? Anasema sio uchawi, dua nimeombewa na binti mmoja, kaniombea duniani moto hautokugusa na akhera moto hautokugusa. Huu ndio ucha Mungu. Niwaulize vijana, masharo baro mayo ya ye yu, nani amewahi kumwacha msichana kwa ajili ya Allah? Nani amewahi kumwacha tena msichana alishaingia ndani ya 18 zake? Najua 18, yani kwenye target yake alikwisha ingia, lakini akasema hapana, starehe ya muda mfupi. Nabii Yusuf alayhi salam aliacha. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله. Na amemtaka Bibi Zulekha, mwanamke mzuri, mume wake ni waziri katika nchi ya Misri. Anamwambia pesa nitakupa, maisha nitakupa, kila kitu nitakupa, Yusuf nimekupenda sana. Akamlaghai, akamwingiza kwenye chumba na akafunga. Waghallaqat alabwab, kafunga milango yote kwa nguvu zote. Waqalat haita lak, alimvalia nguo za ajabu sana, kamvalia zile nguo nyinyi mnaita za usiku, mnaitaga nini? Night dress. Kajipamba na waka waka kama malaika, mwanamke mzuri kuliko wanawake wote, Bibi Zulaikha. Anamwambia Yusuf, haitalak, you are welcome, njoo, mwili wa kwako, mwili wangu wote nimekupa, fanya unachokitaka, mimi nakupenda sana. Kijana wa South Africa wa Durban, niambie, ungesema nini wewe? Nitasema mimi maneno yenu ya mitaani. Kajileta mwenyewe. Yes, kajileta mwenyewe. Ama sio shekhe wangu? Tena wakati mwingine atasema hivi, nitaonekana mjinga, bwege, fala, Wacha uonekane duniani, lakini uwe mjanja mbele ya nani? Ya Allah. Katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu minhum wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal, dhatu mansabin wa jamal, faqala inni akhafu Allah. Na mtu ambaye ameitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye pesa, mwenye kila kitu, ni beautiful, akamwambia inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Allah. Atapewa kivuli siku ya Kiyama. Vijana wa sasa hajapigiwa ngoma anacheza, akipigiwa inakuwaje? Si anakatika? Mnajua nini manake? Hajafatwa tu anasumbua watoto wa Kiislamu. Miruzi mingi, mnajua miruzi eh? Kwetu kuna uhitaji wao, kwetu kuna uhitaji, sijui kwenu ndio hivyo hivyo. Unamwita paka, unamwita binadamu. Ndugu zangu, tathmini yaonyesha dhambi ya zinaa 99.9% tumefeli, mpaka baadhi yetu sisi mashekhe. Iblis katika jambo ambalo kafanikiwa katika jambo lile, hatari sana. Leo imefika pahala kijana wa Kiislamu bila ya hofu, bila ya aibu, anamchukua mpaka mke wa mtu. Na wanamsemo wao wanakwambia mke wa mtu ndio mzuri, hana gharama huyo, hana gharama huyo. Kumbe hajui mke wa mtu ni moto mara 10 kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, li an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswa aisaru lahu min an yazniya bihilyati jarihi au bimraati jarihi. Mtu kufanya zinaa na wanawake 10, kufanya zinaa na wanawake 10 ni kuna hilo ni jepesi zaidi kuliko kufanya zinaa na mwanamke mmoja ambaye ni mke wa mtu. Na dhambi ya kuchukua mke wa mtu au mume wa mtu, unajua tauba yake mpaka mwenyewe mwenye mali akusamehe, na kama hajakusamehe akhera mtakutanishwa katika koti ya Allah, mahakama ya Allah, live kabisa, huku akilia akisema, ya Rabbi, alinidhulumu duniani, alinichukulia sana familia yangu. Ndugu zangu, sisi tupo katika akhiru zaman, mwisho wa dunia, kiasi ambacho leo maasi yamekuwa ni kitu cha kawaida sana. Maasi imekuwa ni kitu simple sana. Kila tukitembea katika nchi yenu hii ya South Africa, tunakutana na wanawake barabarani wamejaa. Tunauliza wanasubiri gari, basi, teksi. Tunaambiwa hapana shekhe, hawasubiri teksi wala basi wala ndege, wanasubiri wanaume. Na apa kwa yule ambaye amemtuma Muhammad kwa haki, kijana atakayepasi mtihani wa wanawake Durban, Johannesburg, Cape Town, East London, Pretoria, huyo ni janna moja kwa moja.
Wanawake wa peponi si mchezo. Wameitwa kina nani? Anaitwaje mwanamke wa peponi? Mahurul ain, au sio? Muttakiina ala sururin masfufa wazawwajnahum bihurin ain. Tutawapa siku hiyo vitanda, wataegemea katika vitanda na katika viti ambavyo vimepangiliwa kwa safu, na tutawaozesha mahurun ain. Kwa nini kaitwa hurun ain? Kwa sababu ya macho yake ni mazuri sana. Macho yake tu ukiyatazama ni marefu kwa kwenda hivi, ni manene kidogo kama gololi au kikombe cha kahawa. Leo wanawake wakipaka wanja, sinatakiwa upake mpaka hapa, usio wanavuta mpaka hapa. Uongo kweli? Utadhani wameona wanawake wa peponi kwa sababu macho yao ni marefu kwa hivi, alafu manene. Akikutazama tu kwa raha unalala mwenyewe bila ya kupenda. Wanawachuoni wanasema mwanamke wa peponi akitema mate tu, mate, unajua kutema mate? Akitema mate kwenye bahari, bahari inakuwa tamu kama asali. Sasa mate yake ndo kakupa wewe. Hebu niambie, hujanenepa wewe? Wewe leo unakula mate yenye bakteria, mnashare wanaume 10, utakufa we kijana. Qurani imemzungumzia mwanamke wa peponi ni nyu, ni bikra. Ukitoa leo, kesho imerudi tena, kazi upya. Ya Rasulullah, sasa inakuwaje mtu mmoja anaozeshwa wanawake 70? Ataweza? Anazo nguvu? Amesema nini Mtume Muhammad? Sio hizi nguvu zenu feki hizi, mpaka ukatafute samaki pweza, ukameze dawa, ukafanye hivi, ukafanye hivi, unajipa pressure, utakufa kabla ya siku zako. Wanaume wengi siku hizi wana matatizo hayo. Ukitaka kuamini, mimi Sheikh Kishki leo niseme nimetoka Tanzania na dawa hii, ukipiga kijiko kimoja hakuna kulala mpaka saa 1 asubuhi. Kila mmoja atataka kununua. Uongo kweli? Uongo kweli? Hiyo ni dalili ya nani? Dalili ya nini? Mambo hayako barabara, ndio maana. Lakini peponi mwanaume mmoja nguvu zake kama shoti ya umeme. Ukishika umeme wewe, positive na negative, kamata umeme, chukua waya, kata, shika, inakuwaje? Inakurusha mpaka nje, au sio? Ndio Mtume katika hadithi anasema anapewa nguvu za kiume za wanaume 100. Sasa huku shida mpaka utumie madawa. Mwanamke mwenyewe hawezi kuwa wa kwako, mnashare, akija kwako leo wa kwako, mkiachana anachukuliwa na mwingine. Kwa nini usimche Mola wako ili ukaenda kumpata mwanamke bomba kabisa wa peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, peponi kuna hurun ain wa kiume? Akasema hapana, mahurun ain wa kike tu. Kwa nini? Sasa wanawake watakuwa wamedhulumiwa? Akasema hapana, wanawake wa Kiislamu watakaojitahidi kumcha Mola wao, wakafata dini kisawasawa, wanafanya ibada, mcha Mungu, masha Allah tabarakallah, akaingia peponi, akafuzu, akafaulu, akapas.
Allah atamfanya kuwa mzuri kuliko hurun ain. Ya Rasulullah, mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume wa kwanza, sikiliza dada wa Kiislamu, kisha mume wake akafariki, baada ya eda akapata bahati akaolewa na mwingine, baadaye tena Mwenyezi Mungu akumpa umri akafariki, labda kakaa na mwingine hivyo kafariki. Inatokea haitokei? Na wanaume wote hao ambao walimuoa na aliwakalia eda, wote wameenda janna, peponi, na yeye kaenda peponi. Mume wake atakuwa ni nani katika wote watatu? Anasema nini Mtume? Anasema ni choice yake mwenyewe, atachagua anamtaka nani, kwa vile anawajua kwamba huyu na huyu na huyu ni bora zaidi. Sawa? Wanaume wangapi hapa wanataka akhera na mke wake waingie peponi, aendelee kuwa mke wake? Nyanyua mkono. Kweli kweli? Fanya jambo moja tu, fanya jambo. Kina mama, mbona mmefurahi sana? Si ndio vizuri jamani? Kama unataka mke wako peponi pia uwe naye, kumbuka ya kuwa mke wako atakhiarishwa siku ya Kiyama, ataambiwa choice yako, uendelee naye au unamtaka wa pili au unamtaka wa kwanza au unamtaka nani, au hutaki kabisa hao, tutakupeleka, utakuwa ni mke wa nabii fulani au mtume fulani. Kama wampenda, ishi naye duniani vizuri, ili akhera akubali kuishi na wewe. Lakini kama nyumbani wewe kama Tyson, hakuchagui, hakuchagui. Wanaume, ishi na mke wako kwa wema. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, vitu viwili vitakavyowaingiza watu peponi kwa wingi kabisa: kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ni nini? Husnul khuluq, kuwa na tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumzia nyumba za aina tatu peponi. Leo kijana wa Kiislamu au kijana yoyote yule, ukipata pesa nyingi sana, kitu cha kwanza kabisa unafikiria nini? Kujenga nyumba au kununua nyumba, ama sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumzia nyumba tatu za pepo, akasema ana zaimu baitin fi ana zaimu baitin, mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallama nitakuwa mdhamini wa nyumba fi rabadil janna, nyumba ambayo ipo ukando ukando, ukingoni kabisa mwa pepo. Nyumba ya kwanza iko jirani na pepo, ukingoni, sawa, kando kando ya pepo. Nyumba hiyo itakuwa ni ya nani ya Rasulullah? Akasema liman taraka almiraa wa in kana maziha, kwa mtu yoyote yule ambaye ataacha mijadala, mabishano, mashindano, makinzano, mikindano, kushindana kwa vitu na kufanya mjadala wa vitu ambavyo havina maana yoyote. Mfano mmoja nakupeni. Vijana wa Kiislamu katika mitihani ambayo wamepewa, wanapenda sana mpira. Uislamu haujaharamisha mpira, Unaweza kucheza mpira kwa kufuata masharti ya Uislamu, ukavaa tracksuit ndefu, ukaficha aura yako, usicheze mchezo wa kamari, usivae jezi ya pombe, usicheze kwa ajili ya kutaka kumpiga rafu ndugu yako, cheza tu kwa ajili ya mazoezi. Lakini leo sisi hatufanyi mazoezi, tunawashangilia wazungu, tunaangalia mpira live, haikupiti live hata ikiwa saa 10 usiku, ligi za Ulaya. Kesho yake atarudia tena kuangalia marudio. Uongo kweli? Si umeshaona live jana? Bado yeye anapenda sana, anaangalia marudio. Akishaangalia marudio, asubuhi ataamka, atakwenda kununua gazeti iliyoeleza mchezo ulivyoenda, wakati yeye aliona live. Haijatosha, atakwenda jobless, wataanza kubishana mpaka atashikana mashati. Refa kawabeba. Kakubeba vipi refa? Tumewapiga bao. Umepiga bao wewe, kapiga bao mzungu. Tumeshinda. Umeshinda wapi wewe? Wewe uko Cape Town, uko Durban, unasema umeshinda. Kacheza mtu mwingine, kashinda mwingine, acheze mwingine, ushinde wewe. Mabishano kwa ajili ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana zaimu baitin, mimi Muhammad itakuwa kiongozi wa nyumba ambayo fi rabadil janna, iko ukingoni, kando kando mwa pepo, liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, mwenye kuacha mijadala, mabishano yasiyokuwa na maana yoyote, hata akiwa ana haki ya kufanya hivyo. Sasa mara nyingi majadiliano na mabishano mwisho wake sio mwema, sio mzuri. Kisha akasema jambo la pili, wa baitin fi wasati aljanna, na mimi natoa dhamana ya nyumba ambayo ipo katikati ya pepo. Kwa nani? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, mwenye kuacha uongo hata kama alikuwa anatania, anafanya mzaha. Kwa hiyo nyumba ziko aina ngapi? Tatu. Nyumba ya kwanza jirani na pepo, kwa yule mwenye kuacha mabishano, anafunga mdomo wake, hataki matatizo. Nyumba ipo katikati ya pepo kwa yule mwenye kuacha uongo, kusema uongo. Na leo sisi Waislamu wengi tumekuwa waongo. Nabii Ibrahim alayhi salam maisha yake alisema uongo mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu tu. Wewe toka umeamka asubuhi ya leo mpaka muda huu umesema uongo mara ngapi? Uislamu umekataza uongo isipokuwa katika hali tatu: uongo vitani, uongo katika kusuluhisha baina ya watu. Watu wawili wamegombana, wewe ni msamaria mwema, unakwenda kwa huyu unamwambia bwana, nimekutana na fulani, anasema anajuta mmegombana, anajuta hamsemeshani, hamuongei, anatamani mpatane, lakini anakuogopa, pengine akija unaweza kumfukuza. Anakwenda kwa mwingine, anampa maneno, kila mmoja anamlainisha moyo wake, mwisho anakutanisha, anawapatanisha. Na hakuna ibada kubwa kama kusuluhisha watu wawili waliogombana. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Allah anasema mcheni Allah, suluhisheni baina ya ndugu zenu waliogombana. Mtume anasema Waislamu wawili wakigombana kisha wakanuniana, kisha wakawa wamehamana, hawasemeshani, hawaongei, wamekasirikiana, zikipita siku tatu, siku tatu zikipita, akifa mmoja anapelekwa motoni na wa pili akifa anapelekwa motoni.
Na katika hadithi sahiha anasema kila Jumatatu na Alhamis Allah anawafutia madhambi watu wote ambao hawafanyi dhambi ya shirki, watu wa tauhid, isipokuwa watu wawili waliogombana. Allah atawaambia malaika, hawa wawili msiwafutie madhambi yao mpaka wapatane. Leo nyinyi mnagombana Waislamu, dini moja, kabila moja, lugha moja, pengine majirani, hamsemeshani, mnakosa thawabu nyingi sana, ofa nyingi sana, malipo mengi sana. Watu wanafutiwa madhambi kila Jumatatu na Alhamis, wewe madhambi yako hayafutwi wewe na mwenzako mpaka mupatane na msuluhishane. Uongo wa aina tatu: uongo wa mume kwa mke au mke kwa mume. Na hapa nataka unisikilize vizuri sana mwanaume, usije ukaondoka na maneno yangu ukasema Sheikh Kishki katuambia uongo ni haramu isipokuwa uongo za aina tatu: uongo kwenye vita, uongo katika kusuluhisha watu, na uongo kwa mke au mume. Ukawa unamdanganya kila siku. Haya, leo mbona umechelewa? Unaulizwa na mke wako. Au unajua mke wangu leo nimechelewa kwa sababu nilikuwa nasikiliza mawaidha. Kumbe ulikuwa kwenye nyumba ndogo. Usije ukafanya hivi. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume akasema wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad nitakuwa kiongozi mtoa dhamana wa nyumba ambayo fi a'la aljanna, fi a'la aljanna, nyumba ambayo iko daraja ya juu kabisa ya pepo. Nataka nitoe interview. Nyumba ya kwanza kabisa iko wapi? Kando kando ya pepo, eh? Nyumba ya pili katikati ya pepo. Nyumba ya tatu daraja ya juu kabisa. Kama kwenye ndege inakuwa ni business class, au sio? First class. Kando kando ya pepo, nyumba hii atapewa mtu ambaye ataacha mijadala, mabishano yasiyokuwa na maana. Katikati ya pepo atapewa mtu ambaye atajizuia kusema uongo. Juu kabisa ya pepo, yani wewe na Mtume Muhammad majirani kabisa. Anapewa nani? Wa baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, nyumba ya juu kabisa, nyumba ambayo itakuwa juu kabisa ya pepo. Hiyo nyumba nitamdhamini na mimi ndiye nitakayekuwa kiongozi wa nyumba hiyo kwa yoyote yule ambaye atakuwa ana tabia njema. Uislamu ni tabia njema ndugu zangu. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabu akhlaquhum dhahabat. Watu wanasifika kwa tabia njema, kwa maadili mema, lakini leo sisi tabia zetu zimekuwa ni mbaya sana. Waislamu sasa hivi tunaongoza kwa kusema uongo, tabia mbaya. Waislamu sasa hivi tunaongoza kwa kusengenyana na kutetana, tabia mbaya. Waislamu sasa hivi tunaongoza kwa tabia ya fitna na majungu, tabia mbaya. Waislamu sasa hivi tunaongoza kwa tabia ya faraka, magomvi, matatizo, tabia mbaya. Waislamu sasa hivi tunaongoza kwa husda. Leo Muislamu akimwona Muislamu mwenzake afanikiwa, roho inamuuma. Wallahi, dunia ya sasa imechenji sana, mashekhe zangu. Dunia ya zamani adui wa Muislamu ni nani? Kafiri, eh? Dunia wa sasa adui wa Muislamu Muislamu. Ukiona Muislamu karogwa, asilimia 99.9 aliyomuroga Muislamu mwenzake. Ukisikia Muislamu kashikwa na polisi, Asilimia 99.9 aliyekwenda kumfitinishia ni Muislamu mwenzake. Ukisikia Muislamu katumiwa majambazi waingie nyumbani kwake wampige wamuue, asilimia 99 ametumwa na Waislamu wenzake. Tunaenda wapi? Ila aina antum dhahibuna ayuha almuslimun, wapi tunakwenda enyi Waislamu? Ndio maana Waislamu wa sasa hatufanikiwi hata kidogo kama walivyofanikiwa Waislamu wa zamani. Nikupeni kisa kimoja kizuri sana, kinajenga imani sana. Ninakuombeni sana muniazime masikio yenu. Zama za masahaba, walipohama masahaba wa Makka kutoka Makka kwenda Madina, sote tunafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi ilimjia amri ahame kutoka wapi wapi kuelekea wapi? Kutoka Makka kwenda Madina. Hakuhama peke yake, yani yeye aliondoka na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, lakini aliwaamrisha baadhi ya masahaba watangulie kabla yake na wengine wamekuja baada yake. Masahaba wa Makka walipofika Madina waligawana watu. Mfano, mimi nimefika Durban leo tarehe ngapi? Leo tarehe 31 mwezi huu wa Machi mwaka huu 2016. Mimi na group langu tuko watu watano. Mashekh wa Durban wagawane kutuchukua. Mimi Sheikh Ramadhani kasema namchukua Sheikh Kishki atakaa nyumbani kwangu. Katibu Masawe amechukuliwa na Sheikh Hassan Abu Hussein, hafidhahumullah wa hafidha jamia ulamaina wa mashaikhina. Kameraman wetu amechukuliwa na ndugu yetu Salim almaruf Mapande. Ndugu yetu mwingine amechukuliwa na Sheikh Maulana Musa, nyinyi huko mnaita Maulana. Kila mmoja amemchukua mtu wake, au sio? Sawa eh? Sahaba Abdurrahman ibn Auf alichukuliwa na sahaba Saadu ibn Ar-Rabi'. Sikilizeni kisa hichi, na mimi na challenge Waislamu wa Durban, kama kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hichi. Ni vibaya tu kuweka dau kwa sababu ni kamari, na kamari ni haramu, lakini nitamshika kichwa, nitamwombea dua kubwa sana. Abdurrahman ibn Auf alichukuliwa na Saadu ibn Rabi', amempa room, chumba cha kukaa. Kesho alipoamka akamwambia, ndugu yangu, mimi ni tajiri mkubwa sana hapa Madina, nina nyumba nyingi sana, nataka leo nigawe mali yangu nusu kwa nusu, nusu nikupe wewe, nusu iwe mali yangu, kwa sababu wewe ni Muislamu, umeacha mji wako wa Makka kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad, umeacha nyumba zako, umeacha viwanja vyako, umeacha shamba zako, umeacha mke wako, umeacha watoto wako, umeacha familia yako, umekuwa kama mkimbizi, umefuatana na Mtume Muhammad. Umekuja Madina huna chochote maskini. Usiwe na presha, usiwe na papara. Waswahili wa Dar es Salaam wanasema la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirina. Umeelewa hiyo? Kwamba usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi watu wenye papara. Itabidi mnivumilie kidogo kwa sababu mimi ni mbongo, mtoto wa Dar es Salaam. Anatoa nusu ya mali yake, sio kwamba kaa kwenye rumu hii sawa, jisikie kwamba uko huru, au sio? Nitakupa nyumba nzima ya kwako, nitakupa nusu ya mali yangu. Nani anaweza kutoa nyumba yake leo akasema nampa shekhe kwa sababu hana nyumba? Subutu.
Hata kama unazo 20. Tena leo inafika sehemu acha kutoa nyumba Sheikh Ramadhani na Sheikh Hussein, Sheikh Hassan. Unaweza ukapanga nyumba ya Muislamu unatoa kodi. Hata kukuhurumia akasema huyu ni Muislamu mwenzangu, tumetoka pamoja East Africa, wacha nimwambie atoe randi ndogo na msaidia kazi. Kabla ya mwisho wa mwezi yeye anaanza kudai hela yangu hapa, kama utoi unakuhamisha. Roho mbaya. Natoa nini? Nyumba yangu. Natoa nini? Mali yangu nakupa. Unaweza kusema shekhe, hujatenda haki. Wako wacha Mungu sasa hivi wanatoa mali nyingi sana kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Lakini naomba mfungue masikio. Kina mama, fungueni masikio na kina baba. Kisha akamwambia lia zaujatani, nina wake wawili. Jamaa alikuwa ameoa mathna, ana wawili. Nitamwacha mke wangu mmoja nampa talaka. Baada ya eda na kuozesha atakuwa mke wangu. Sallu ala nabi, sallu ala rasulillah. Unaweza kutoa pesa, unaweza kutoa nyumba, unaweza kutoa kila kitu. Mke tena unao wawili, tena anamwambia nitawaleta mbele yako, chagua mwenyewe yupi ambaye amekuvutia, kisha nampa talaka, akimaliza eda na kuozesha wewe. Challenge, nani anaweza kufanya hivi? Mke anauma jamani, mke anauma. Tena anamwambia umchague umtakaye. Na mtu akishakuwa na mke zaidi ya mmoja, lazima kuna mmoja ndiyo atakuwa anampenda zaidi. Uongo kweli? Wanaume, uongo kweli? Tusidanganyane. Qur'ani imesema hivyo. Wala tastati'u an ta'dilu, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayl fatadharuha kalmu'allaqa walan tastati'u, kamwe haiwezekani, hamtoweza an ta'dilu baina an-nisa'i, mkaweza kufanya uadilifu baina ya wanawake, walau harastum, hata mkilifanyia hilo pupa mkalichunga sana mkawakea sana, hamtoweza. Yani hapa Allah anakusudia moyo, lazima utampenda mmoja walau kidogo kuliko mwingine. Akasema Allah, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Angalieni wanaume, chungeni wanaume, hasa wanaume mwenye wake zaidi ya mmoja. Angalieni msije mkaelemea upande mmoja, mwingine maskini mkamtelekeza, mkamtupa, akawa kama kitu kilichotundikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mke aliyeshika moyo wake alikuwa anaitwa nani? Alisimama siku moja akasema, ya Rab, ninajitahidi sana kufanya uadilifu baina ya wake zangu, baina ya wake zangu, lakini uadilifu wa moyo, mahaba yangu yameelemea sana kwa mtoto wa Abu Bakar As-Siddiq, Aisha, na kuomba ya Rabbi usiniadhibu kwa sababu moyo kidogo umeshikwa na Aisha. Naeleweka eh? Kwa hiyo mapenzi ya moyo ni kitu kingine, lakini uadilifu wa kawaida ni lazima ufanywe, kila kitu kiwe haki sawa kwa wote. Anamwambia chagua mke mmoja unayemtaka, nitampa talaka, baada ya eda nitakuozesha. Nani anaweza kufanya hivi hapa Durban?
Mkono juu. Mogope Allah. Lakini nani? Amepewa ofa au sio? Lakini Abdurrahman ibn Auf amekataa katu katu, akamwambia jazakallahu khairan dullani ila suq, Allah akupe kila la kheri, Allah akulipe kwa kila la kheri, Allah akubarikie mali yako, wake zako, kila kitu chako. Mimi sitaki bure bure, sitaki dezo dezo. Mtume ametufundisha kufanya kazi, kula jasho letu la halali. Hebu nipe picha ya soko ya Madina ikoje. Mimi ni businessman, tafanya kazi, tapata pesa, tajenga mwenyewe nyumba, nitaoa mimi mwenyewe mke. Amekataa kabisa. Hawa ni masahaba ndugu zangu, tabia njema kupita kiasi, umefikia hatua mpaka wanapendana. Mimi na rafiki yangu ana wake wawili. Wangapi? Nani mwenye wake wawili humu ndani? Nyanyua kidole. Mmoja tu. E bwana we, inaonekana nyinyi wadaba ni waoga sana. Mnapigwaga? Mnapigwaga? Kina mama msikasirike jamani. Nyinyi ni dada zangu, wadogo zangu, mama zangu, msikasirike. Mimi nafanya jokes tu. Mimi mwenyewe na mke mmoja, kwa hiyo usikasirike. Wanawake jamani, wanawake hawataki kabisa kusikia habari ya mke zaidi ya mmoja. Kuna mfano mmoja, sikizeni mfano huu, mfano wa hai kabisa. Kuna mfano mmoja unasema Allah subhanahu wa ta'ala leo akiwaambia wanawake, enyi wanawake, mimi ndio Allah, ndio Mola wenu na nyinyi ni viumbe wangu. Nakupeni chansi moja, niombeni dua moja, nitawakubalia hapo hapo dua yenu moja. Si wote watakaoomba pepo, si wote watakaoomba watoto, si wote watakaoomba mali, si wote watakaoomba afya njema, lakini inawezekana wote wakasema ya Rabbi, tunakuomba aya ya pili katika Suratu Nisai, sura ya 4 iliyowaruhusu wanaume kuoa mathna wa thulatha wa rubaa, ifute kabisa kabisa aya hii. Rafiki yangu, wanawake wangapi? Nakupeni kisa kwamba mke ni mchungu, na ndio maana Uislamu ukasema ukitembea na mke wa mtu dhambi yake sawa na umetembea wanawake 10, na husamehewi mpaka mwenye mali ya kusamehe. Kazi sana, angalia sana, usijifanye mjanja wewe. Rafiki yangu siku moja aliwapa mawaidha wake zake, ambaye wake zangu, mnajua kwa nini Allah amekataza wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasiolewe baada ya Mtume? Nafikiri hili Waislamu nalijua kwamba Allah amekataza wake wa Mtume baada ya kufariki kwa Mtume hakuna ruhusa kuolewa. Si heshima mwanamke mke wa Mtume akaolewa na mtu mwingine, sawa? Akasema Allah ana hikma kubwa kulinda heshima ya Mtume. Sasa na mimi nakuombeni, nikifa msikubali kuolewa. Yaani anapiga mahisabu kwamba hata akifa ashatengeneza wivu kabla hajafa. Anasema mimi nawajua Waswahili, nikifa tu watakuja kukuoa wale marafiki zangu wanaonijua mimi kunikomoa. Sheikh, wewe ushakufa, habari za duniani hutopata tena. Sheikh, vipi? Wake zake wakacheka, akasema sawa mume wetu, hatutokubali kuolewa. Akasema sikilizeni, mkikubali kuolewa nitawatokea kwenye ndoto kila siku.
Leo sahaba anatoa mke nyumba kwa ajili ya nani? Ya ndugu yake. Waislamu tujipambe na tabia za Kiislamu. Uislamu unakataza uongo, Uislamu unakataza rushwa, Uislamu unakataza kamari, Uislamu unakataza biashara za haramu, Uislamu unakataza kila kitu kilichokuwa kibaya. Leo Uislamu unaonekana ni dini ya ajabu, dini haifai, kwa sababu ulimwengu ukitazama Waislamu walivyo, wanahisi ndiyo dini yao inavyowafundisha. Hasa nyinyi Waislamu wa East Africa, mmekuja South Africa, hebu itangazeni Uislamu kwa tabia zenu njema. Unauza duka, kanunua kitu, kasahau chenji, mkimbilie mwambie njoo, umesahau chenji. Atastuka. Dunia hii mtu harudishi chenji. Wewe ni nani? Atasema mimi ni Muislamu, Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kaniamrisha kufanya hivyo. Yule South Africa mzulu, mkabulu, mzungu atapenda Uislamu? Hapendi. Lakini ndio anapita usiku na mpiga jeki, atapenda Uislamu? Kupeka jeki, mnajua? Mnajua unamkaba. Mimi nilikuwa najua kukaba ni East Africa, mpaka huku jamaa mnakaba, haramu. Tena bora atumie mkono wake. Nasikia unafunga mbao hapa za kibongo bongo hiyo, unatia na msumari, dalili ya uvivu. Fanya kazi shekhe. Uislamu dini ya kazi. Allah anapenda mmoja wenu afanye kazi kwa mikono yake, apate jasho lake la halali. Unalisha familia yako haramu. Ukiua yule mtu unamkaba, akijua unaitwa Muislamu atasema Waislamu wabaya sana. Leo wanauruka majumba ya watu kwenda kuiba vijana wa Kiislamu. Uongo kweli? Makozi men, vijana wa Kiislamu. Wauza drugs, vijana wa Kiislamu. Tena wengine anauza na huko ananunua, anakula yeye mwenyewe. Wanawachona wanasema pombe ni afadhali kuliko drugs. Wakaulizwa kwa nini? Wakasema pombe anakunywa mtu mmoja, anaathirika huyo huyo, anadhurika peke yake. Drugs utaathiri watu wengi sana. Tazama walaji wa unga walivyoharibikiwa, mpaka sauti muda wote anajikuna. Unawashwa na nini wewe? Mpaka sauti inabadilika. Alikuwa anaongea vizuri, unasikia sauti yake inaonekana mwana. Ehe. Vipi unakabwa? Mbona hujui kuongea vizuri? Nipe tano. Tano ndo nini? Hawaongeagi hivyo. Sauti haijabadilika. Kama sauti inabadilika tu, haya afya ina starehe gani? Wali huwezi kula, chapati huwezi kula, ni biskuti tu, utadhani mtoto mdogo. Alisikia mmoja katika hawa jamaa Muislamu anakuambia nimesoma Qur'ani mimi, kasoma Qur'an. Alisikia siku moja mawaidha yangu aliwekwa sehemu, na wao wako nyuma ile nyumba wanasikiza mawaidha, wanasokota bangi yao, wanavuta unga, nasikia huku inaitwa nyeupe, lakini mbele ya Allah ile sio nyeupe, ni nyeusi, ni moto tu. Ameshakula. Akasikia mawaidha nilikuwa nazungumzia ubaya wa shirki, alafu baadaye nikaanza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Mmoja anasema, ah, mwana jamaa ananikuna kichizi huyu. Haya, anakukunaje? Angelikuwa mtu wa mstari huyu, Diamond angemfunika huyu. Nataka niimbe.
Ujue kaswida hii aliyosoma long time nilisoma chuo. Kaswida Qur'ani, wewe ushachanganyikiwa. Mimi nasoma Qur'ani, sio kaswida. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, natamani sana kuendelea kuzungumza na nyinyi, na najua siku mbili haziwatoshi. Jana na leo tunaondoka. Mashaallah, South Africa katika mikoa yote iliyozunguka sasa nakubali ya kuwa Durban pana watu wengi wanapenda kusikiliza mawaidha na wanapenda dini. Nilikuwa nikiambiwa shehe, hujatembea, nenda Durban, nenda Cape Town. Bahati mbaya Cape Town inaonekana ratiba yetu imebadilika, hatutoenda, lakini tumewaahidi kwamba mwakani tutakuja biidhnillah, na tukijaliwa kwenda Cape Town tutakuja na Durban vile vile kuwakumbusha kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Niwaombe kwa heshima na taadhima, tushike dini, tumche Allah, turudi kwa Allah, tuache madhambi na maasi, tusikate tamaa ndugu zangu. Hata kama umefanya madhambi mengi sana, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Iblisi atakwambia bwana wewe, we too much, wewe huwezi kusamehewa. Anakukatisha tamaa ili mwende motoni pamoja. Mwambie we ni muongo, ni mnafiki, umeniingiza sana kwenye madhambi, sasa bye bye, mimi nakuacha, narudi kwa Allah na Mtume Muhammad. Maisha ni mafupi ndugu zangu, hakuna anayejua atakufa lini ndugu zangu. Hakuna kitu kizuri kama Muislamu kufa hali ya kuwa ni Muislamu muumini, mcha Mungu, mfanya ibada. Nihitimishe na hadithi ambayo ndiyo niliyofungulia muhadhara wangu. Hadithi ni ndefu. Mwanzo ilianza suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara. Ameulizwa, ya Rasulullah, kitu gani kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi kabisa kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote? Akasema vitu viwili motoni, vitu vitakavyowapeleka watu haraka sana, vitu viwili. Akasema alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Akaulizwa wasuila an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, ameulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu peponi sana kuliko vitu vyote? Akasema viwili vile vile, taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Kwa hivyo jiepushe na hivi vitu viwili na shikamana na hivi vitu viwili. Jiepushe na mdomo wako kusengenya, kutukana, kufanya kuongea maneno machafu, na hifadhi tupu yako, usifanye uzinzi. Na kama umewahi kufanya basi usikate tamaa, rudi kwa Mola wako, Allah atakupokea na atakusamehe. Lakini pia tushikamane na kumcha Allah na tabia zilizo njema kabisa kabisa. Kabla ya kufunga muhadhara wangu, majuzi kuna kijana mdogo sana amenifuata hapa. Mashallah, nimempenda sana. Kwanza ni jasiri, haogopi, kapendeza kuliko mimi, tuseme masha Allah. Kavaa kiremba vizuri, kanikimbilia, kanipa mkono, akanambia mimi kama wewe, kanambia mimi kama wewe. Nimempenda sana huyu mtoto. Allah amjalie awe mtoto wa kheri na wa baraka, awe shekhi na mwanawachuoni mkubwa sana katika nchi hii na duniani kote. Lakini kabla ya kumpenda huyu mtoto, Nimewapenda sana wazazi wake, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimwona mtoto mdogo kanyoa kiduku, mnajua kiduku? Nyinyi mnaita nini kiduku hapo? Kijogoo. Hapa kote kapiga upara, kasimamisha nyoka hapa juu. Ujue sio kosa lake, wazazi wake. Sawa eh? Ukimwona mtoto anamjua Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini, pua, masikio, wote hao. Ukimwona anajua baba yake na mamake wanapenda sana mpira. Si ndio jamani? Idha aradta sirra ad-dar fanzur ila saghiri ad-dar. Ukitaka kujua siri ya nyumba fulani, tazama watoto tu walivyo. Hii ni dalili njema na kuhusieni watoto wenu muwalee kama mtoto huyu alivyolelewa. Yuko wapi mtoto? Leo nataka nimpe AKA. Mnajua AKA eh? Nataka nimpe nickname. Yuko wapi? Ameshalala?
Anaitwa Kamil jina lake.
Eh?
Jina lake Kamil.
Kamil.
Jina lake Kamil.
Yuko wapi mtoto Kamil? Baba yake yuko wapi? Aje, namtaka Kamil. Takbir! Njoo baba, njoo. Mimi na wewe tunafanana masha Allah. Takbir! Takbir! Tuseme masha Allah. Tuseme masha Allah. Bebe huyo. Tuseme masha Allah. Tusije tukampiga kijicho. Tuseme masha Allah. Umesema unaitwa nani?
Kamil.
Kamil. Wewe unafanana na nani?
Wewe.
Na mimi eh? Mimi naitwa nani? Naitwa, nasema kwa sauti. Naitwa nani?
Shekishki.
Shekishki. Natakiwa mwajue mashehe, sio mnawajua watu wa muziki tu. Tuseme masha Allah. Sawa, anyway. Jina lake zuri sana. Jina lake ni zuri sana, anaitwa Kamil. Kamil manake mnajua? Kamil manake aliyekamilika, na Allah amjalie akamilika, hifadhi Qur'ani na Sunna. Ndio watoto muwape majina hayo. Sio unamuita mtoto wako nani yule anaitwa yule? Hebu nitajie. Eh? Eh? Joti. Eh? Kingwendu. Kanumba. Mwite majina ya Kiislamu. Huyu mtoto nataka nimpe zawadi. Nampa nini? Nampa zawadi. Shike, shike, shike. Eh? CD kwa. Leta CD hapa.